Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Siri ya fichuka gari jipya la Diamond, ambapo tunaona watu mbalimbali wamekuwa wakifuatilia kuhusiana na taarifa ya hili gari mpya ambalo pia ameweza kununua Simba. Sasa ni kwamba lile la zamani au sio, na gari hili jipya ni magari ambayo kutoka kampuni moja ya Escalade, na sasa hivi ni kwamba kuna watu tofauti, timu mbalimbali zimeonekana kama timu Zari na timu mbalimbali zimeonekana kusifia, lakini pia kuponda kuhusiana na gari jipya la Diamond. Mange Kimambi alisema kwamba Escalade ya Lugumi mtu kalitia kwenye kontena Bunju kashusha kwake, alafu Watanzania wa watu wanapigiwa kelele maskini. Haya, alichofanya mtoto wa Tandale karudisha mileage nyuma kwenye dashboard ya gari. Kazi ya kurudisha kilomita za matapeli wa magari huwa wanafanya kila siku ili mtu udhani gari mpya. Maana yake alichokimaanisha hapa Mange Kimambi kwamba gari jipya la Simba ni kwamba ni la Lugumi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Lugumi na lilitiwa kwenye container, alafu anasema kwamba alafu kashusha kwake. Alafu katika ile 0 kilomita maana yake ni kwamba walirudisha watu tu matapeli wa magari na kuonekana kwamba ni jipya, au sio? Sasa timu Zari wakasema elimu ya mjinga majungu, kijana wa watu katoka mbali sana. Tujifunze kuwatia moyo vijana wetu. Wewe juzi tu umetoka kumsifia mdogo wako, kisa tu likilosi ana comment kwa peji yake. Haya bwana Mwisa, sasa ujifunze kubalance shobo shwa, wewe uliyekosa. Haya bwana, mengine siwezi kuyazungumza kutokana na maneno mazito mazito. Haya, kwa hiyo hiyo ni ilikuwa ni kwa timu zao, pia iliweza kushare habari hiyo. Karima Story naye pia ameweza kushare nasi kuhusiana na ili gari la Diamond, ambapo naye pia aliweza kushare nasi post fulani ambayo aliweza kuichukua Mange Kimambi, au sio? Ambapo aliweza kutoa mambo mengi sana, aliweza kutoboa siri na kuhusiana na gari hilo, ambapo anasema kwamba gari hili inabidi tu wanunue tu Rolls Royce kwa sababu haina thamani kubwa sana kama V8, yanalingana tu thamani na V8. Kwa hiyo ni kwamba gari hili inasemekana limetiwa katika container na limenunuliwa kwa Lugumi na pia limeamua kupelekwa pale katika nyumba ya Simba na kuonekana kama ni gari jipya. Haya, mwingine anasema kwamba ila waambie tuna nguvu jamani. Baada ya kichambo cha kununua gari second hand ya mtoto wa Bakhresa kaagiza nje Cadillac ya pili. Vipi kuhusu Rolls Royce? Yani wanauliza vipi kuhusu Rolls Royce, iko wapi? Au sio? Yani baada ya kuzungumziwa sana Rolls Royce iko wapi? Unaona comment zimekuwa nyingi sana. Mmoja akasema kwamba wewe Karima Story unakosea sana, Diamond ana pesa nyingi. Kigogo akasema Sadala anatapatapa kama mfamaji, sasa ndo gari gani hiyo? Haya, mwingine anasema soni linakuja lingine. Mwingine kumbuka ni tatu hapo, bado moja mtakaa tu. Haya, mwingine Dubai hizi gari ni Uber. Haya, mwingine Diamond anafanya mama angu aone kama nimekuja mjini kucheza tu, sipo serious kutafuta hela. Yani mjini nimekuja sipo serious kutafuta hela. Mwingine anasema akinunua Rolls Royce mtasema vipi Ferrari? Haya, mwingine akasema Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa, yeye ndiye anaitangaza nchi yetu kimataifa kupitia muziki anaofanya. Haya, mwingine anasema sio ambia machao wake walisema kwamba atanunua Rolls Royce na vitu kama hivyo. Mwingine anasema tuliza shobo Karima Story. Anasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote haya bwana, ile ndege ashaileta. Haya, vipi kwani wewe ni PC afu upo? Haya bwana. Mwingine anasema kwamba zitakuja zote kali, wewe tulie tu uone vipi ndugu yako Mwijaku taarifa anazo. Kwa ngoja niishie hapa. Kwa hiyo ndio hivyo watu washasema kwamba gari hili limeweza kupakiwa kwenye container la Bunju na vitu kama hivyo. Lakini sio hao tu, hata Jema Udaku naye pia ameweza kushare nasi story bwana. Jema Udaku ameweza kuposti.